Pendi. Kwa namna anayeng'ata maneno, basi maneno ya ndani anaweza akaenda kutangaza nje.
Najua hata hiyo siri ya ndani hawezi kutunza kamwe.
Hawezi. Ila shogangu nina haraka. Kuna sehemu nawahi.
Basi nenda, mimi utanikuta baadaye.
Haya. Haya shogangu, uwe na ubaki salama.
Tutoe. Haya. Safari njema eh?
Haya. Nilikuwa nakuzuia wewe, unajua mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda, unajua nini? Hata hivyo mke wenyewe yule pale nimeposiwa tu yani.
Ila sio mke wako ulizika kuwa naye na ulimuona ulienda kwao.
Ah ah, sikia, yule pale nimelazimishwa. Hata hivyo nataka nifanye mipango tu tusepe zetu tu yani. Tuhame hapa.
Ah, sawa niko tayari.
Yaani
Si unajua nakupenda.
ya, hata mimi nakupenda sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Sasa sikia, unajua hapa macho yetu ni mengi yani. Mimi ngoja.
Twende wote.
Ah, sikia. Watu wanatuona, unajua tena watu wengine wambea sana yani.
Sawa basi.
Tufanye tu uende afu baadaye tutakutana.
Sawa.
Unajua naweza muda wote akatoka kule mke wangu yani. Kwa baadaye tutaonana tu.
Haya bwana.
Sikia, mimi naenda kupata tu vocha.
Sawa.
Hello. Sasa sikia. Nataka nifike nyumbani tu pale afu nageuza nakuja yani. Pale pajuzi pale basi. Ah, poa, sio muda nafika. Wewe usijali, nakuja sasa hivi yani. So upo nyumbani lakini? Ah, basi poa, uwai basi. Poa. Ah, unajua nini? Yaani nimeenda kule kwa Robert kule, nimepita vocha hamna mpaka kule nimefika hadi kule kwa mafundi kule.
Acha uongo. Mbona Robert nimetoka tu asubuhi alikuwepo ametoka kule.
Ah ah.
Sio kawaida yako kurudi hivyo mume wangu.
Sikia, yaani mimi nimeenda kule.
Ina maana hiyo tabia inaanza leo.
Sikia. Mimi nimekwambia nimepita pale duka limefungwa. Wewe unaniambia nimeenda limefunguliwa saa ngapi nimerudi?
Asubuhi kafunga saa ngapi Robert sasa hivi?
Achana na mimi.
Mume wangu.
Nini?
Ina maana ndo naondoka hivi.
Achana na mimi.
Sikiza nikwambie sasa. Subiri.
Achana na mimi. Sikia, wewe Umeshaniuzi, wewe umeshaniuzi kwanza.
Maisha.
Njoo hapa bana. Niko kwa nyuma hapa. Kwa siku ile njoo. Ndio nakusubiri hapa, yani ufanye faster basi. Mimi sina muda yani. Ah, poa.
Nilikuwa
Njoo hapa. Mbona tukata kwa hapa yani. Nilikuwa nimekumisi bana. Yani nimetoka kwa kule nyumbani yani. Mbio mbio yani. Nikaona bora nikuwahi yani.
Na mimi nilikuwa nimetoka na haraka tu nyumbani. Unajua nilikumisi.
Hata mimi nimekumisi, unajua nini? Sema kabla kama mwezi na hii leo tarehe 20 leo. Ila kufika tarehe 30 huko yule mwanamke natimua afu na kuoa wewe.
Umeongea leo, umeongea neno la maana sana. Bora uondoke, mimi nakupenda, mke wako atakuwa akupenda.
Unafikiri yule kwani maana nakwambia yule nilazimishwa kuoa.
Ila mimi umenipenda au na wewe tena mimi unataka kuniacha.
Sasa nafikiri ningekuwa sikupendi ningetoka kule nyumbani nije huku ningemwacha mke wangu kule.
Bora fanya haraka basi unifukuze.
Yaani kabla mwezi huu haujaisha lazima nikuoe. Yaani
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
nitafanya juu chini yani. Yule namtimua na siogopi chochote.
Sawa.
Anatishia uchawi uchawi mara nini sijui uchawi uchawi, mimi simuogopi kuanzia leo yani.
Ila hatuwezi tena.
Tuwezeje? Wewe subiri tu, nitamuonyesha. Kuna namna nitafanya tu yani. Mwezi huu anaondoka.
Una uhakika kweli unamuondosha au ndo unaongea tu hapa ijionekane?
Anaondoka, yani unafikiri yani lazima aondoke, lazima. Mimi na
Haya, mi yangu macho.
wewe subiri. Ni yani utaona mwenyewe kuanzia baadaye yani utaona mabadiliko yani. So siku zote nilikuwa na kila siku mara nishinde tu nyumbani nini nini, sasa hivi ni mwendo wa kula bata tu yani. Sasa utaniona kijiweni huku, utaniona huku. Yaani sasa hivi sishindi tena nyumbani, simsikilizi tena yani. Ndio nimeamua hivyo, ila mwezi huu lazima nikuoe.
Sawa, ila kama ni kweli au sio hapo unaongea tu hapa kunifurahisha.
Sikufurahishi yani sikia. Yaani kuanzia kufurahi utaanzia leo. Sasa hivi kule nyumbani lazima yani hamna, sitaki maelewano naye sasa hivi yani. Fika hiyo tarehe ngapi hiyo nitakuwa nishamfukuza tayari.
Sawa, asante, nimefurahi kusikia hivyo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nataka niwahi tu nyumbani.
Nataka nyumbani kweli.
Ndio, maana tulichojia hapa nina furaha leo. Nafurahi kusikia hivyo. Ngoja tu niwahi nyumbani. Au kuna kingine?
Ila sikia. Sije nikakuoa afu na wewe tena ukanikimbia yani.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Unajua nakupenda. Unajua kabisa hilo.
Hapo nitachinja, hapo sasa nitakuwa ndo yani naweza nikachinja sasa.
Sio geni kwako.
Nikuoe tena afu na wewe nikimbie tena. Ah,
Hapana, siwezi. Unajua tunavyopendana, lakini labda kama wewe moyoni mwako unipendi.
kama nilivyokuambia mimi nakupenda.
Sawa.
Ni hilo hilo moja, mimi nakupenda.
Sawa, ngoja nifike nyumbani basi.
Basi sawa. Kama hivyo.
Yaani najitahidi wewe. Unajua mimi siku zote najitahidi sana kukuelekeza, kukuelimisha kwa jinsi ninavyokupenda na kutafuta dadangu. Hivi kwa nini unielewi lakini?
Kakaangu, naona kama sasa hivi unanichelewesha muda na kazi zangu, unanipigishia makelele.
Sawa. Hebu jaribu kunielewa dadangu, ninachoongea kinaeleweka. Mimi sio mjinga, ninazo akili, ni mtu mzima. Siwezi nikatoka mji wa huko mbele nikaja kudanganya huko dadangu. Hebu naomba nielewe dadangu.
Kama nilivyokuambia kakaangu, unanicheleweshea muda, nina kazi nyingi za kufanya, sio kukusikiliza wewe.
Ni mtu ninayekupenda kweli. Ni sawa. Hata mimi nina kazi, lakini naamua kuacha kazi kwa ajili yako dadangu. Nakuomba lakini.
Unanipotezea muda wangu, nina kazi nyingi za kufanya.
Poa. Yaani huyu demu kila siku najaribu kumwambia lakini hanielewi. Hivi huyu demu mwanamume anayetembea naye ni mwanaume wa kiasi gani ambaye halingani na mimi au anafanana na Mungu? Lakini huyu demu ipo siku nitampata tu huyu anayetembea naye. Aha. Nimekumbuka, ngoja nikaongea na rafiki yake anisaidie kwa hili jambo, maana atanitesa sana. Sister, vipi?
Sawa.
Habari ya uzima?
Salama.
Bwana, unajua kuna kitu kinaniuma sana. Yaani bwana, mimi niliweka siri, lakini namkubali sana rafiki yako mwanangu, lakini nashangaa kila siku namwambia wala nielewi hili jambo. Yaani kila nikijaribu kuongea hivi naona kama ndo namkosea. Nilikuwa nakuomba ndugu yangu, jaribu kumwambia, labda pengine akanielewa. Najua namkubali sana rafiki yangu mbona. Nakuomba.
Nitamwambia shida hamna.
Wewe bwana, nahakikisha bwana anielewa. Najua mimi namkubali mwanangu, mtoto mwenye rangi nyeupe yani. Najua mimi mweusi natakiwa nipate, mambo nisaidie tu anielewe ndugu yangu. Yaani akinielewa mimi kwa leo utaniona Yesu yani. Umesikia?
Shida hamna.
Yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako yani. Umesikia?
Shida hamna. Mimi nikimueleza tu lazima akuelewe.
Eh bwana, yaani akinikubali mimi utaniona Yesu. Akinikubali?
Shida hamna.
Mwanangu namkubali mwanangu. Tusiwe na mengi sana, tunaweza tukavuruga mpango ndugu yangu. Ila tutaonana baadaye, utanipa majibu.
Sawa.
Eh,
Haya.
jitahidi bwana.
Haya.
Utaniona Yesu.
Haya.
Haya.
Shoga yangu, yani kuna jamaa fulani hivi ameniagiza,
Kwani anasemaje?
amesema nikwambie eti anakupenda, yani anakupenda.
Yupi huyo?
Yule jamaa fulani hivi ana rasilasi hivi mweusi.
Ah, huyo mimi sitaki hata habari zake. Sitaki hata kuzisikia.
Amkubalie tu rafiki yangu.
Ah, mimi simpendi. Yuko ninayempenda ila sio yeye.
Haya basi sawa, mimi nitamwambia hivi kwamba bwana yule amesema eti hakupendi.
Mwambie mimi simpendi. Ila yuko ninayempenda rafiki yangu.
Sawa basi nitamwambia.
Haya, au kuna stori nyingine au ndo hizo hizo ndo zinazoendelea?
Eh, ni hizo hizo tu basi, hamna nyingine.
Sawa.
Mm.
Ila mambo hapa nyumbani anasemaje?
Hapa yapo fresh tu. Sijui huko ulikotoka kabisa.
Maisha yanaendelea. Mimi kidogo hivyo hivyo. Maisha magumu tunapambana pambana dada.
Natakiwa kujiongeza.
Mwanamke kujiongeza. Si unajua tena.
Eh, maana maisha ni kutafuta.
Tusitegemee kupewa kila kitu.
Eh,
Sawa bwana, mimi nikuache.
haya sawa, karibu siku nyingine.
Haya.
Haya.
Dogo. Wewe.
Naona kama kubwa alinitoshi. Hata yule mume wangu ni mrefu, nimejaribisha. Nimeona kama alinitoshi. Nilipenda hili basi siku nyingine. Nitakujaga siku nyingine.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa yani hapa kijijini sisi ndo wenyewe. Haturuhusu mtu kujenga nyumba wala kununua gari, hata pikipiki saizi mpaka tujulikane sisi wenyewe.
Sawa, kwa hilo nimeshakuelewa kabisa. Sina kipingamizi nayo.
Haiwezekani wao wanatuzidi kila siku.
Ni kweli ni kitu kisichowezekana.
Yaani mtu from nowhere anatokea huko tu anakuja hapa alafu anaanza kujionyesha onyesha, atatujua sisi kuwa ni wakina nani.
Na ile nyumba yake anayojenga ni kubwa kweli, tunatakiwa tumharibie.
Kwa hiyo tutafanyaje hapa?
Swala la kufanya hapa ni kwenda kuiharibu ile nyumba.
Ni kutengeneza furuma upepo pale wakapaisha ile. Sawa kabisa.
Hata ikiwezekana tunaihamisha na kuwa ya kwetu.
Vizuri sana. Ndio maana nakupendaga.
Sawa. Nimeshakuelewa kabisa.
Unajua yaani nyie vijana mkiwa hata watano naweza mkafaa sana.
Hamna tatizo. Kazi tutaifanya kwa umakini.
Hamjawahi niangusha hata siku moja.
Hamna tatizo. Mimi nipo tayari kwa kazi yoyote ile ambayo utanipa kuanzia sasa hivi na muda unaoendelea.
Basi sawa. Kwa mfano huyu hapa mdogo wako Mbaki, mimi nasubiri tu mama aje hapa na mdogo wako Ignas ili tuende kuhangaika huko, alafu ndo tujadili kitu kizuri zaidi, kwa sababu nyumbani hapa mama anaweza kaja, si unajua yeye kwenye mambo haya hajui chochote.
Ni kweli na haitakiwa ajue kabisa.
Ni dada yako na ndugu zako, baadhi ya ndugu tu ndo wanajua hili swala.
Sawa. Kwa hilo sina kipingamizi kabisa. Ila nachosi hapa, mama sija kajua kitu chochote kile kinachoendelea.
Sawa, na ninavyoona hapa muda sio mrefu anaingia hapa, yuko njiani anakuja.
Sawa. Tutafanya kitu gani sasa kwa kuanzia muda huu?
Hapa ngoja aje hapa niongee naye huyu mtoto abaki, alafu ndo tuhame mada, tuhamie mada nyingine kabisa akishafika hapa. Kwa hiyo hapo cha msingi sasa isho takumara runyina wako takwenzo
Sasa hizi.
Salama.
sawa
Sasa hizi baba.
sawa vingu tutani adabu yani kura rumundu uzichabe mushiriano
Ndio
Samahani.
anakukatalia.
siku nyingi alikuwa hajaniona huyo.
Basi ongea naye.
Yani ngumunda akushira kwanza kwinja mwimbo takuzigapashiriango.
Nilikuwa sijamuona, samahani.
Basi sawa. Imeisha hiyo. Yuko njiani nimeshamuona sasa, nimekwambia kama kawaida. Ngoja aje. Safi. Sawa sawa. Kijana, safi sana. Karibu tu. Habari ya huko ulikotoka? Basi. Hebu twende huko
Subiri mimi nitandike hapa nipumzike.
Ah.
Yaani wanakuonyesha. Yaani wewe hujapika, yaani mimi nimetoka shambani nimerudi hujapika yani.
Mvua mume wangu.
Hata mvua.
Hapana mume wangu, kweli ndio hivyo.
Ah, so ukapike basi. Wewe ukakaa tu upiki wala nini yani. Ah, unasumbua kweli yani. Ah.
Mambo vipi? Sasa kutoka jana.
Salama, sijui wewe.
Leo nategemea kufurahi.
Maana nilijaribu kumwelekeza lakini majibu aliyonipa sio sahihi.
Kwa sio sahihi. Wakati nitegemea kufurahi, yeye anategemea kunini.
Maana mimi nilivyomuelekeza nilimuelekeza yeye akaniambia mi simtaki kabisa na sitaki kusikia habari zake, ni naye nayempenda.
Sasa bwana, kwa sababu imeshindikana, nitajitahidi kutumia njia yoyote ni mradi nifanikiwe. Ah, nimekumbuka. Hivi hujui mtu anayetembea naye
Namjua
ni nani?
kuna jamaa fulani hivi anapendaga kuvaa kofia nyeusi.
Ina kama ina kakidoti hapa kofia yenyewe, mfupi mfupi hivi.
Yule yule. Sio mrefu sana.
Yaani huyo kijana kama namjua jua hivi. Basi dada, haina noma, nashukuru kwa taarifa bwana.
Haya.
Haya. Haya. Poa.
Bali. Nilikuwa naomba tuongee kona hapo. Oya. Niambia vipi, kuna kitu nataka nikwambie.
Nani?
Kwa hiyo yule demu vipi?
Gani?
Wewe unajifanya umfahamu? Demu fulani hivi mweupe mweupe hivi, wewe vipi mwanangu?
Mweupe.
Eh.
Wapo wengi weupe ila mimi simjui yule.
Ni sawa, najua lakini unapenda kubishana.
Mtu huyo anaitwa nani kwani?
Yaani wewe mimi nadhani unajua, lakini kwani wewe ni demu gani ambayo uko naye sasa hivi?
Sasa mwanangu, yani wewe mwanangu unazingua, yani wewe unazingua, unajua unazingua nini?
Unajua mwanangu, usiniambie nazingua, umesikia?
Ah, sikia sasa. Ah, sikia.
Usiniambie mimi nazingua.
Ah, sasa sikia, mimi ndo nakwambia ukweli, angalia, sikia nikwambie.
Kwa unapokuwa nakwambia sio kwamba unanichekea, unasikia?
Ah, sikia nikwambie.
Eh.
Yaani demu wangu kama afu yani kama demu wangu afu ndo unaniambia tena demu mnayetembea naye mimi. Afu ndo unasema sijui mara nini. Ah, poa sikia.
Unajua mimi sitaki maswali mengi, sawa? Kwa
Bwana, maisha mengine haya yaani tunapata shida, sijui tufanye kazi gani. Halo babu, shikamoo. Ndo tuko njiani, tunakuja muda huu. Haya babu. Sasa bwana mdogo, tutafika lini huko kwa babu? Nafikiri ni mbali. Ndo pale kwenye mgomba yule. Kule. Kule kule. Kwenye mgomba kule. Basi tujikaze tu tufike huko.
Babu uko wapi?
Karibuni sana wajukuu zangu.
Umeamua kujificha kivulini?
Nimekaa hapa.
Tumekuja tukusalimie babu.
Karibuni sana. Karibu karibu.
Asante babu.
Tumefika kwa babu.
Shikamoo babu.
Maraba, mjambo.
Kamo babu.
Maraba maraba. Karibuni sana. Nilikuwa na kila siku nasema wako wapi hao babu zangu hao? Siwaoni. Karibuni. Kila siku nasema niwalisishe vitu hamtaki.
Tusamee babu, samahani sana. Hata sisi wenyewe huko nje tumejionea maisha ni magumu sana.
Maisha ni magumu.
Yaani ni magumu, ndio maana tumeamua tufike babu.
Ah, karibuni.
Asante, tunashukuru babu.
Wewe babu, mbona umekaa kimya? Wewe babu.
Nisubiri kaka yangu aongee.
Ah, karibuni. Babu,
Ndio baba.
wewe ni mtoto, ni mdogo kwa huyu, huyu ndo mkubwa wako. Wewe nitakiwa vitu vyote ambavyo ni navyo, mikoba, kila kitu, nitakiwa uchukue wewe. Huyu atasimama kwa ajili yako. Wewe ndo mkubwa, wewe ndo mdogo, huyu ni mkubwa.
Ndio baba.
Takiwa nikukabidhi kila kitu wewe.
Ndio baba.
Aha. Haya, umesikia mwanangu?
Nimesikia babu.
Babu.
Pole babu, pole sana.
Asante.
Pole babu.
Asante. Sasa kina babu, saizi nitakiwa niwakabidhi kabisa, niwalisishe, isije yani, na nitakiwa niwalisishe muda huu, maanake saizi muda umeenda, siji kafika giza likaingia. Nitakiwa niwakabidhi saizi, na bado nitakiwa nionyeshe na dawa. Nikiwaonyesha dawa na vitu vingine ambavyo nitakiwa niwaonyeshe nyie kina babu zangu.
Ndio baba.
Sawa, nitakiwa niwalisishe hivyo vitu ili
Pole babu.
asante. Niwalisishe. Nikiwalisisha, mkienda nyumbani mlale, hamtakiwi kwamba mlale hapa tena.
Ndio.
Niwalisishe hapo muondoke, muende nyumbani. Nitakiwa nikachukue saizi akina babu ile niwape kabisa, ili ndo tuende tukanani.
Ndio baba.
Haya babu. Nashukuru babu. Naona sasa bwana mdogo, nikwambia tuwai kwa babu, wewe ulikuwa unabishabisha unabishabisha, umejionea sasa.
Sasa nilikuwa sijui, ila saa hizi kidogo nimefurahi, nimeona kazi yake.
Unajua maisha ni magumu, nikwambia mwanangu, tuwai kwa babu. Naona
Ila babu inaonekana yuko kiboko sana.
mimi namwamini, ndio maana nikwambia we bwana mdogo, twende kwa babu, maisha haya yatatusumbua mpaka lini?
Kumbe saa hizi tutafanikiwa eti.
Tutakuwa na mafanikio marefu sana. Na babu mimi namkubali, ndio maana kila siku nilikuwa nakwambia.
Sio yani kuelewa blaza, yani unajua kuelewa ni kazi sana. Sisi tumezoea maisha ya mjini huko.
Lakini nashukuru, afadhali ukawa umeelewa kidogo. Nadhani tumejionea mambo, tumejionea maisha yenyewe, tumejionea, lakini tumefika muda mwafaka. Najua babu namwamini atatusaidia na tutakuwa watu kiboko,
Kweli kabisa kaka,
na tukipita mtaani huko lazima watatuheshimu.
kweli kabisa.
Mi babu namkubali sana,
Ngoja tumsubiri, tumsubiri aje kwanza, atukabidhi hiyo mikoba, mambo fresh.
haina shida.
Kweli kabisa.
Mnaogopa nini? Msiogope, msiogope. Naona mnaogopa. Sasa saa hizi ndo nataka ni twende nikaonyeshe dawa, afu na vitu vingine ambavyo nitakiwa niwaonyeshe. Msiogope, msiogope. Yaani naona kama mnaogopa. Takiwa nikaonyeshe dawa, nikionyesha dawa alafu nionyeshe na vitu vingine. Nasikia kina baba?
Ndio baba.
Eh. Sasa saa hizi twende kabla giza bado halijafika. Twende. Shika baba, usiogope, shika.
Asante baba.
Na wewe shika. Twendeni sasa nikaonyeshe dawa.
Ndio.
Twendeni. Mbiru ndondo yane.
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 Babu zangu, huku hairuhusiwi kuingia na viatu. Mbiru ndondo yane.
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 Babu zangu,
Ndio baba.
nimekuja huku namna ya kutafuta, niwafundishe namna ya kutafuta dawa. Hapa ndo ulinzi wangu mkubwa ulipo.
Ndio baba.
Ndio. Mbiru ndondo yane.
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 Mbiru ndondo yane. Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Babu zangu, hiki ndo aliniachia babu yangu marehemu, na hiki aliniachia hiki, tumetoa watu kafara, si ndio?
Ndio baba.
Mnajua kwamba watu wanatoaga kafara kwenye uganga?
Ndiyo baba.
Ndio baba.
Kwa watu waliotolewa kafara wote wapo humu. Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane. Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Babu zangu,
Ndio baba.
hicho chungu weka hapo, na wewe hicho weka hapo, weka kiumakini. Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yane.
Babu zangu, sasa nikaonyeshe namna ya kuchimba dawa.
Ndio baba. Sawa baba.
Mbiru Ndondo yane.
Mbiru ndondo yani.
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 Babu zangu,
Ndio baba.
Nimeonyesha dawa. Wekeni chini. Mbiru ndondo yane.
Mbiru ndondo yani.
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 Babu zangu, nawaelekeza hizi dawa namna ya kutumia.
Ndio.
Sawa, shika hii dawa. Hiyo dawa inasaidia mtu unavyotembea asiwe anakunani mbele, anakuzuia. Nasikia babu?
Ndio babu.
Inasaidia sana hii dawa. Namna ya kuitumia, inatakiwa ukatekate, weke kwenye maji.
Ndio babu.
Unaogea usiku saa 8 na dakika 3 na sekunde 2. Saa 8 usiku, siju ukakosea.
Ndio baba. Ndio baba.
Ndo inakukinga mtu anayekuzuia asije akakukuta.
Ndio baba.
Umeshaelewa?
Nimeshaelewa.
Weka chini babu. Chukua nyingine. Hiyo dawa babu, hiyo dawa sawa, hiyo dawa ni dawa nzuri kwa wanawake.
Ndio baba.
Shika na hii hapa, hii ya chini. Hizo babu zinasaidia sana kwa wanawake. Ukiweka tu ndani sawa, unachukua tu kinaniki, unakata tu kidogo, unaweka mfukoni unavyoenda kutembea kwa wenzako. Ukiongea na mwanamke yoyote au msichana yoyote, binti, ukiongea naye, yani ile unaweka mkono mfukoni, hakatai. Inasaidia kabisa babu, inasaidia sana kwa wanawake.
Kabisa baba. Sawa baba.
Hiyo inasaidia sana.
Sawa baba.
Unaweka tu kidogo, unavyoongea naye unaweka mkono mfukoni, sawa babu?
Sawa baba.
Ukiweka mkono mfukoni, kwa unavyoongea naye, maanake tayari analainika mwenyewe.
Sawa baba.
Umeelewa hapo?
Nimeshakuelewa baba.
Weka na yenyewe chini babu. Tunaendelea kuelekeza zingine.
Ndio baba.
Chukua hizi hapa.
Hizo babu ni dawa ambazo ni hatari sana. Hata mchawi kama anataka akunani usiku, akukabe usiku, anashindwa, hawezi. Hizo dawa unaweka kwenye kitanda chini,
Ndio baba.
chini katikati, unaweka kwenye kitanda chini katikati, mchawi yeyote hawezi akakugusa. Nasikia babu?
Nimesikia baba.
Unaziweka katikati wapi?
Kitandani.
Kitandani chini, unaziweka chini kwenye kitanda chini.
Sawa.
Mtu anayekuja usiku, mchawi hawezi kukufikia wewe.
Ndio.
Weka chini na zenyewe babu. Chukua hizi hapa. Hiyo hapo babu, hiyo inasaidia mtu kuharisha. Kama anahalisha babu, anahalisha sana. Hii unaioloweka tu kwenye maji, unaikunja ilivyo hivyo, unaikunja tu, unaiweka kwenye maji babu.
Sawa baba.
Ukiikunja, ukiloweka, ukinywa, hapo tumbo linakuwa salama kabisa, wala haliwezi kukuzingua tena. Nasikia babu? Yaani haliwezi likakuzingua tena ukinywa hiyo dawa.
Sawa baba.
Na yenyewe weka chini babu. Chukua hii hapa, chukua na hii na hii hapa. Hii. Hasa hizo babu, hizo dawa hizo zinasaidia kwenye mifugo, sawa?
Ndio baba.
Hizo zinasaidia kwenye mifugo. Hizo dawa unaweka kwenye mifugo, kwenye zizi la mifugo, kama ni la ng'ombe, la mbuzi, la kuku, unaweka kona hizi tatu, hauweki kona nne, unaweka tatu. Manake mchawi hata kama anakuja kwenye ng'ombe anashindwa, anashindwa kabisa.
Sawa baba.
Zinasaidia sana kwenye mifugo, yaani tena sana babu.
Sawa baba.
Babu na yenyewe weka chini. Chukua hiyo na hii hapa babu. Hasa hizo babu, hizo dawa hiyo inasaidia kwenye biashara.
Ndio baba.
Yaani watu kama wateja hawaji kwako, sawa, hiyo inasaidia sana. Unaloweka kwenye maji, ukiloweka unaenda kuogea kwenye kaburi la nguruwe ambapo walizikaga nguruwe.
Ndio. Ndio baba.
Unaogea pale usiku saa 9 kamili, unaenda unaoga. Asubuhi ukienda kwenye biashara, watu watakuwa wengi na biashara itatoka.
Ndio.
Unasikia babu?
Ndio baba.
Hiyo dawa ni hatari sana kwenye biashara, na hatari babu.
Ndio.
Na babu, dawa hizi zote na kukabidhi wewe, sawa?
Ndio.
Na hizi dawa na wewe uta nani, watu kama wanakuja kwamba dawa utakuwa unawapatia, unawaelekeza kwamba dawa hizi na hizi, babu mbona alinifundisha, alinielekeza dawa hizi na hizi, na zingine utaziona kwenye ndoto ukilala, utaziona tu zingine zaidi nyingi, bado sio kwamba zimeisha hapo, bado nyingi sana.
Ndio baba.
Ndio hivyo babu.
Asante sana baba.
Haya babu,
Asante sana.
haya babu, weka hapo.
Pole babu, pole sana babu,
Asante, asante babu, asante, asante babu
Pole sana baba.
pole sana babu.
zangu, asante, asante. Sasa babu zangu, hizi dawa mfuate masharti ambayo nimewaelekeza, ambayo nimewaambia, msije mkakosea masharti.
Ndio baba.
Mtibu vizuri watu, msaidie watu, biashara ziende.
Ndio baba.
Mkikosea tu masharti babu zangu, mkikosea nyote mtaangamia, mtaangamia nyote kabisa.
Ndio baba.
Akina babu nawaambia, muwe makini sana na hizo dawa, mtibu watu vizuri, muendeleze vizuri, na msije mkakosea masharti. Na waombeni sana, na mimi sitaki kwamba muangamie, na waombeni sana muende nazo vizuri.
Ndio baba. Ndio baba.
Haya, kwa elimu.
Asante sana.
Asante babu,
Haya,
asante sana babu.
Asante sana.
haya.
Mitofi. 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 Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Asanteni sana vijana. Nadhani umefika muda mwafaka. Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Simameni, simameni. Sasa ndugu zangu, kuna kazi
Ndio mkuu.
kama nilivyowaambia.
Ndio.
Nendeni mkakutane.
Ndio.
Nataka niwatume.
Ndio.
Wewe kijana,
Ndio.
itabidi uende kwa yule kijana aliyenunua gari juzi juzi.
Ndio mkuu.
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Haiwezekana anunue gari wakati sisi tupo. Natakiwa tumalizane naye.
Ndio.
Na wewe kijana, yule kijana ambaye ananisumbua sumbua sana,
Ndio mkuu. Ndio.
kama nilivyo ada, nitakwenda kumalizana naye. Wewe utakuwa msimamizi wa kazi zingine huku nyuma.
Ndio mkuu.
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Balisi.
Mipuni.
Ni balisi.
Mipuni.
Nadhani muda wa kazi umeshawadia na kila mtu ameshaelewa.
Ndio, ndio.
Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.
Ni balisi.
Mipuni.
Ni balisi.
Mipuni.
Nadhani kila mtu ameshapata majibu sahihi. Mitofi.
Mitavu.
Mitofi.
Mitavu.